Siku nyingine tena nazungumza machache sana katika siku ya leo, usiku wa saa 11 alfajiri. Katika pitapita zangu katika falme za Kiarabu, kuna kitu nimejifunza na mpongeza dada yangu huyu ambaye aliitwa kuja kufanya kazi za ndani, lakini kwa bahati mbaya wakapishana makubaliano. Alikuwa anapata takriban kwa mwezi milioni 1 kwa kazi ya kupika tu, lakini mkataba ulikuwa sio hivyo. Kwa maana hiyo akaamua kuacha kazi hiyo. Kilichonifurahisha kwake ni kitu kimoja, hakufanya biashara mbaya. Siwezi kusema ni taifa gani, lakini nimeona mambo ya ovyo sana. Yaani mchana wa kuanzia saa 8 watu wanafanya biashara ya kujiuza, lakini dada huyu aliamua kuuza chai nzuri. Chai yake kikombe viwili inagharimu takribani 2800. Mimi nilikuwa mteja wake mkubwa, kila baada ya jioni naenda kunywa chai. Nikaona ni jambo jema, nami niliseme waomba watu wanaojitambua wanaweza wakatumia fursa ya ile nafasi waliokuwa nayo kufanya mambo mema kuliko kufanya mambo mabaya. Amenigusa sana, nikaona nilizungumzie hilo katika siku ya leo. Si vibaya, ni uhuru wako, ni mtazamo wako, ni haki yako, lakini ukijiheshimu watu watakuheshimu, ukijidharau watu watakudharau. Dada yule alijiheshimu, nami nimemheshimu, ndio maana namzungumza. Kwa hiyo ningetoa wito kwa baadhi ya watu wakajitambua, wakatambua nafasi zao, wakachukua nafasi madhubuti na kufanya vitu vya maana kuliko kufanya vitu ambavyo si vya maana. Inapendeza zaidi kuishi katika mazingira hayo katika safari ya maisha kuliko kufanya vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yako, lakini vikapunguza nguvu kazi ya taifa lako. Si jambo zuri hata kidogo. Ni uhuru wako, ukatazwi na mtu, lakini unaweza watu wasikuheshimu, lakini si watu kukuheshimu tu. Inaweza ikatokea bahati mbaya ukapata madhara kutokana na kazi unaoifanya, kwa sababu anayekuja huna nafasi ya kumkagua, ya kukagua mazingira aliyokuwepo. Wewe utachoangalia ni kile unachokihitaji kwake. Bahati mbaya akiwa hana afya nzuri, inaweza ikatokea ukajikuta na wewe umekuwa huna afya nzuri, ukaanza kuingia kwenye gharama za matibabu. Lakini lazima uishughulishe serikali yako, baadhi ya familia yako vile vile wanaweza wakajitokeza wenye huruma wakakusaidia. Maana yake nini? Maana yake umewaingiza watu kwenye shughuli isiyowahusu au wasioitarajia, Ukosefu wako wa umakini. Kwenye wapongezi wa kina dada kama huyu ambaye anajitambua na anachukua hatua madhubuti, hata kama mtaji wa biashara yake sio mkubwa, lakini ni cha kwake, anafanya kwa nidhamu na utulivu. Naamini anaweza akasogea mbele zaidi kwa sababu amejitambua. Kikubwa ni kumweka Mungu mbele na kumwomba Mungu ili aendelee kumjalia afikie katika malengo mema. Ametoka nyumbani kwa niaba ya kufanya kazi fulani, lakini bahati mbaya amejikuta anafanya kazi nyingine, lakini ni kazi njema. Anauza vitumbua, anauza maandazi, anauza chai, na ni jioni kama vile dada zangu Dar es Salaam baadhi, anatembeza uji, watu wananunua, anapata riziki yake, anaweza kulipa kodi ya chumba anachoishi, anaweza kuangalia watoto wake kutokana na kile ambacho Mungu amemjalia katika safari ya maisha yake. Niwasihi sana baadhi ya watu kutumia nafasi walizopata, hata kama ni finyu, zinaweza zikawa ni moja ya sababu ya kubadilisha maisha yao. Nukta yangu ya pili katika siku ya leo, watu wanasema T.R.Msigwa muda wake wa kupokea simu ni usiku kuanzia saa 6, saa 7, kwa sababu mchana hajibu message, mchana hapokei simu. Hili limekuwa likijirudia kila mara, lina ukweli kidogo, lakini ningependa kulifafanua kwa umakini sana. Ndugu yangu Mtanzania na usiokuwa Mtanzania, na kuomba kwa nidhamu kubwa unielewe, hatuna sababu ya kutopokea simu, hatuna sababu isipokuwa mazingira wakati mwingine yanakuwa sio rafiki. Mazingira yanakuwa sio rafiki. Katoka mtu Mbeya, lengo ni kutaka kuzungumza na wewe, yuko mbeleni mwako, mkizungumza, mkono wako wa kulia unasikia simu inaita, unamuomba alokupigia akupe dakika chache ili umalizane na mgeni wako. Hilo kwa mtu alokupigia anaona hukumtendea haki. Kwa hiyo mtu ataweza akajaji au akazungumza anachostahiki, lakini tuna hakika hatuko hivyo wala hatutarajii kuwa hivyo. Ni moja ya mwingiliano wa majukumu, na tulishajaribu kumpa mtu simu. Kwa mfano, simu zangu zote mbili nimeziacha, lakini 50% wanasema tunasubiri tuongee na Msigwa mwenyewe. Maana yake nini? Huenda anaona anayepokea simu hajamtosheleza au hamuamini, kwa sababu jambo lenyewe hili ni jambo zito ambalo linahitaji umakini na kujibu maswali kwa ufanisi, ili mmoja kati yetu au mmoja kati ya wanaonitafuta aweze kuridhika. Nakumbuka muasisi wa jambo hili ni T.R.Msigwa, si mtu mwingine. Muasisi wa jambo hili ni T.R.Msigwa, ndio ameliasisi jambo hili. Kwa hiyo analijua ndani, analijua nje. Mwingine inachukua muda kulijua. Nimekuwa nikiwaajiri watu tusaidiane kufanya kazi, lakini wengi wao Na nyinyi mmekuwa mkilalamika mnauziwa dawa sizo, watu wanawaita watu pembeni, wanauzia dawa kiwango kidogo, dawa tofauti. Lawama yote hiyo inakuja kwa T.R.Msigwa, kwa sababu T.R.Msigwa ndio alifanya tafiti hiyo. T.R.Msigwa ndio anazungumza kwenye mitandao ya kijamii jambo hilo. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Ndio maana nashindwa kuachia nafasi ovyo, kwa sababu nayempa naogopa asije kuvuruga zaidi, ikatupa kazi nyingine ya kurekebisha kile kilichoharibiwa. Mimi mwenyewe nikiri nachoka sana, nachoka. Nilikuwa nawajibu vijana wangu baadhi Dubai, namwambia mtu mmoja alikuwa ananilaumu, nikamwambia wewe unaweza kuamini mimi nina mwaka mzima sijapata saa moja ya kukaa na mke wangu zaidi ya saa 12, na saa moja ananiandalia chai. Baada ya chai namwaga, naelekea ofisini au naenda kuchanganya dawa. Lakini kwa sababu anaelewa, kwa sababu anafahamu, kwa sababu anajua, amejaribu kuwa mpole kwa niaba ya kutonipa usumbufu ili niwe madhubuti zaidi, tuweze kwenda vyema katika safari ya maisha. Kwa hiyo ningewaomba ndugu zangu mnielewe, dhamira yangu ni nzuri, tena nzuri sana, pasipo shaka yoyote ile, isipokuwa ni wageni mbalimbali wanatoka kila kona ya dunia, wanahitaji kuzungumza na mimi. Kwa hiyo tutajitahidi kuona tunafanyaje, tunarekebishaje, ili mradi tuende sawa kwa sisi wote, kusiwe na malalamiko baina yetu na baina baadhi ya watu. Lakini wengi wananielewa sana, pia Msigwa tunakuelewa. Ni baadhi ya wachache ndio hawanielewi, lakini naamini ipo siku na wao watanielewa, kwa sababu dhamira ni moja tu, kusaidia kurejesha afya za Watanzania wenzetu na wasiokuwa Watanzania wenzetu, wana Afrika, Afrika Mashariki na SADC kwa jumla, na huku nilipotoka. Huku nilipotoka nimekubaliana nao jambo moja tu, tutafuata taratibu za mamlaka husika, tupate baraka zao, tufungue clinic itakayokuwa inawahudumia baadhi ya ndugu zetu wanaoishi katika mataifa hayo. Tutaanza na vitu vitatu. Kitu cha kwanza kitakuwa ni nguvu ya familia, lakini sukari, HIV na figo, na tutakuwa tunatoa update kila wakati. Kwa nimeona niyaseme haya, nimepata nafasi muda huu takriban saa 11 inakwenda ya usiku. Tuombe Mungu atujalie tufike salama katika safari yetu, lakini kubwa zaidi tunafanya tunachojua na tunajua tunachofanya. Msifikiri hatuko makini hata kidogo, au msifikiri tunapuuza hata kidogo. Hatuko hivyo na hatutarajii kuwa hivyo. Naamini kila kitu kitakwenda sawa, tutamaliza sawa. Tunamtegemea Mungu kwa sababu tunaamini hatuna mwingine wa kumtegemea isipokuwa yeye. Unaweza ukatumia 0752 81 90 47. Tutazungumza na T.R.Msigwa au kutumia 0713 646691. Kuishi bila mistari miwili tumeweza pasipo shaka yoyote ile. Kikubwa ni kuvumiliana, kuelewana, kusikilizana.
Naamini kesho ni siku nyingine, kwa uwezo wa Mungu tutazungumza mengine. Kikubwa tuombeane, tushauriane, tuelekezane. Tumeweza, na kinachonipa faraja ni kuona asilimia kubwa watu wanafuatilia sana kile ninachokifanya. Siku hadi siku watu wanaongezeka kwenye mitandao ya kijamii, lakini taarifa zinafika mbali zaidi. Tuendelee kuombeana, hakuna kinachoshindikana. Mungu ibariki Afrika. TRMC.